Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, usisahau hii leo kunifuata katika mtandao wa kijamii pale Instagram ili kujua kisa kizima cha mchezaji wa Manchester United Mason Greenwood anayeshikiliwa na polisi kwa kosa la unyanyasaji. Na Instagram natumia jina la WalaTZ28. Hivyo basi njoo pale Instagram ili kujua undani wa kisa cha mchezaji huyo na action ambazo zimeweza kuchukuliwa na wachezaji wenzake Cristiano Ronaldo, Paul Pogba, David De Gea, Jesse Lingard, Marcus Rashford na wengine wengi. Niseme asante na moja kwa moja nikukaribishe katika uchambuzi wa kurasa za magazeti. Habari mpenzi mtazamaji wetu popote pale ulipo, nikukaribishe uungane nami katika kipindi hiki cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa za kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania. Na mkononi mwangu niko na magazeti kede kede, na tutaenda kuangalia kurasa moja baada ya nyingine, hususan vichwa vya habari. Na moja kwa moja tuanze na gazeti la Champion. Gazeti la Champion linasema kuwa sisi sio wao, watoa kejeli, wasema hao mnawaonea Simba, hii ni Yanga nyie. Wakati habari picha ikimuonesha top scorer wa Dar es Salaam Young Africans Fiston Kalala Mayele. Na habari nyingine inasema kuwa mtakoma unyama wa Simba umerejea. Simba Sports Club wajipanga CAF bila Chama. Habari nyingine katika gazeti la Champion inasema kuwa vigogo Afrika wagombea saini ya Fei Toto. Na gazeti la Wamachinga limeandika kuwa shirika la fedha la kimataifa IFC kushusha neema kwa Wamachinga, 40 wakamatwa mauaji Kilindi. Na gazeti la Raia Mwema limeandika kuwa Polepole pasua kichwa, apinga uchifu, asema ni kuendekeza ukabila. Paul Makonda asakwa kwa tochi, wafanyakazi wa Mtanzania walipuka. Na gazeti la Raia Mwema ukurasa wa nyuma limeandika kuwa ubingwa Yanga wawekana vikao kushuka dimbani kesho dhidi ya Mbeya City. Sadio Mane asema mashabiki njooni, kocha wa Misri akelwa na Eto'o. Na gazeti la Jamvi la Habari limeandika kuwa asilimia 64 hawajui kusoma kuandika Ngorongoro. Benki ya Dunia yaipongeza Tanzania mapambano uviko 19. Na gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa nyuma limeandika kuwa mkataba wa Bernard Morrison waanza kumeguka Simba Sports Club. Young Africans yazima tetesi wachezaji wake kuondoka. Azam FC wanaotaka ubingwa wa kombe la FA. Na gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma limeandika kuwa Chama kuikosa ASEC Mimosas ya huu ni mchezo wa kombe la shirikisho ambapo Clatous Chota Chama yeye hatoweza kushiriki katika mashindano hayo. Bangala, Dijuma na Diala hao. Na gazeti la Majira habari kubwa inasema kuwa Tanzanite Queens dimbani leo Ethiopia, Yanga waiandalia dozi Mbeya City. Na gazeti la Majira ukurasa wa mbele limeandika kuwa Rais Samia hakuna viongozi wa dini, mpango mkakati wa kukomesha mauaji waja. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo limeandika kuwa ligi kuu bara 10 bora Afrika. Na gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele limeandika kuwa Samia ataja vipaumbele vinne kwa sekta binafsi. Kikwete ampongeza uimara kuongoza nchi. Na gazeti la Nipashe upande wa michezo limeandika kuwa Yanga yaitisha Mbeya City. Na gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele nao limeandika kuwa Kikwete atoa neno utendaji wa Samia. CCM yaweka mtegoni vigogo wa halmashauri. Na gazeti la Mwananchi limeandika kuwa mambo magumu kesi ya Sabaya, gari lenye namba za serikali la naswa, mchakato mlisi wa Tulia huo. Na gazeti la Mwanaspoti habari kubwa imeandika kuwa anzeni kuhesabu sasa, penalti ya utata ya iua Prisons, ASEC wanapaswa wapigwa stop na CAF, ASEC wapagawa wapigwa stop na CAF, Pogba Amerudi mzigoni, Diarra atua kibabe, Nabi achekelea atoa ya moyoni. Mpenzi mtazamaji wetu, kama bado haujasubscribe channel yetu, tafadhali usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na alama ya kengele ili kupata taarifa zetu punde tu tunapozipandisha katika mtandao wa YouTube. Pia usisahau kunifuata katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa habari nyingine kibao zinazohusu michezo, hususan sakata zima la mchezaji wa Manchester United Mason Greenwood na kesi yake. Mpenzi mtazamaji, niseme asante na nikutakie siku.